Aliyekuwa Rais UhuruKenyatta ana wasiwasi kwamba chama chake cha Jubilee kitajiunga na upande wa Rais William Ruto, hivyo basi jitihada zake za kusalia usukani. Mbunge wa zamani wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu amedai haya yanajiri wakati Uhuru akionekana kudhamiria kusalia kuwa bosi wa chama hicho, huku kukiwa na majaribio ya kambi pinzani inayoongozwa na mbunge mteule Sabina Chege kuchukua nafasi hiyo. Ngunjiri anasema Uhuru hapigani kwa sababu ana lolote la kutoa, lakini katika jitihada za kuhakikisha kwamba kundi jipya la viongozi ambao wanaonekana kutaka kukiongoza chama katika muungano wa Kenya Kwanza hawachukui hatamu. Ameshikilia kuwa hii si sababu tosha ya Uhuru kusalia na kukilema zaidi chama, kwani ni matokeo ya matatizo yake binafsi na Ruto ambayo hayafai kuathiri Jubilee nzima. Nikinukuu, Uhuru anafaa kukubali kwamba hana maono ya chama zaidi ya hapa tulipo. Alifanya sehemu yake na alifanya kazi nzuri. Anaogopa tu kwamba uongozi unaofuata unaweza kwenda kufanya kazi na Kenya Kwanza, na hilo ni tatizo la kibinafsi. Ni lazima akubali kwamba hawezi kuendesha chama tena, alisema kwenye Spice FM Jumatano. Inafaa kukumbuka kuwa Uhuru, huku rais akiwaondoa washirika wa Ruto kutoka nyadhifa za uongozi wa chama hicho kwa nia ya kukiondoa kabla ya kukiongoza katika nafasi ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Azimio la Umoja. Pia alisimama na Raila dhidi ya Ruto katika uchaguzi wa urais mwaka jana, kinyang'anyiro ambacho Ruto alishinda. Hata hivyo, Ngunjiri anasema kuwa haina manufaa kwa Uhuru kusalia madarakani ilhali amestaafu na hawezi kujihusisha kikamilifu na masuala ya chama, akimtaka ajitoe katika nafasi ya mshauri iwapo atalazimika kubaki. Nikinukuu, siasa ni kama vita na watu watamfuata mtu ambaye atawaongoza vitani, sio mtu anayekaa nje kuwaambia alichokuwa akifanya alipokuwa vitani, ndicho Jubilee inachohitaji, akasema. Timu hiyo ya upinzani inadai kumtoa Chege na kumtoa katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni na kumuingiza mbunge wa EALA Kanini Kega. Pia inadai kuwa makamu mwenyekiti mpya ni mbunge wa Eldas Adan Keynan na sio David Murathe wa sasa. Hili hapa ni chapisho la The Standard mtandaoni wakiweza kuchapisha hivi: Uhuru needs to accept that he does not have a vision for the party beyond where we are. He did his part and did a good job. He is just scared that the next leadership might go and work with Kenya Kwanza, and that is a personal problem. He has to accept that he cannot run the party anymore, the former lawmaker said. Mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki maoni na mawazo kwenye sehemu ya maoni hapa chini.